3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
Napenda kumwita Elly Lutani kutoka Red Corner dhidi ya Alex Mosha kutoka. Refari wetu ni Sakwe Mtulia, jaji namba 1 Habibu Mkalafu, jaji namba 2 Ramadhani Palasa, jaji namba 3 Mohamed Dolo. Refari wetu ameshapanda ulingoni. Refari Sakwe Mtulia. Elly Lutani, Red Corner, chap chapu. DJ, wakati huo Alex Mosha, Blue Corner, chap chap. DJ, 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 tunamsikiliza refari bila kusahau huu ni udhamini wa PMBet.
Bila kusahau ndo ina strike PMBet.
Nne, sawa. Kwa hiyo jilinde muda wote, tii amri zangu. Okay.
Second out of the ring, pambano ni wa raundi 4. Raundi ya kwanza inaanza.
Halo, unanisikia? Tuondoke, tuondoke, tuko vizuri. Eh? Tuondoke. Front imetolewa mzee wangu. Front hii hapa imetolewa, kebo iko chini.
Yako ya kwanza na ina hasara kiasi gani?
Ina faida kwa sababu bondia kama umejiandaa vya kutosha, umefanya mazoezi ya kutosha, kwa wewe hapo kwenye ringi ni jambo kama la kufanya marudio. Ukishakuwa umefanya mazoezi magumu sana kwenye ringi hapo, kumpiga mtu KO ni maamuzi. Ila kama umefanya mazoezi ambayo ya kusoka ya kujichosha, kwa bondia hapo ukimwona unajua kabisa huyu hajafanya mazoezi makali na pia huyu kafanya mazoezi makali. Unamwona kama Elly Lutani. Elly Lutani anajitahidi kupunguza makali ambayo alikuja nayo Alex Mosha. Ila kila akijitahidi naona Alex anakuja na moto ule ule. Kwa hiyo ni jambo la kutrain tena mara ya pili. Atulize akili, ajaribu kutuliza kasi ya Alex Mosha.
Jabu imekosa.
Likiwa ni pambano la kwanza kwa Elly Lutani pamoja na Alex Mosha, ni kitu gani ambacho hasa huwa wanakizingatia zaidi wanapojiandaa na mpambano huu ambao unaenda kuweka rekodi yao ya kwanza kabisa?
Kwa sababu ni buti yao ya kwanza, hapo kwa mimi nilikuwa naomba wangepigana vizuri, kwa sababu huwezi ukasema buti ya kwanza ukurupuke kurupuke kama hivyo. Unashindwa kutunza point, unashindwa kutunza pumzi, unashindwa kumeki akili, unashindwa kumeki nguvu, mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Oh! Mwamuzi anasimamisha pambano, anajaribu kuangalia pale ambapo bondia aliteleza, lakini pambano linarejea.
Kateleza yule kateleza. Na ndo maana hajamhesabia.
Kila mtu anaonekana kuwa aggressive, mabondia wakiwa wanapokezana, lakini Ahmad, kama kuna kitu umekizingatia, footwork za mabondia hawa inaonekana kuna uwalakini, miguu yao, movement zao inaonekana bado kuna shida wakiwa wanapokezana kutupa ngumi.
Yeah.
Hii inaweza kuwa na hasara kiasi gani kwa bondia ambaye miguu yake haiko vizuri kiasi hiki?
Yaani mchezo anaocheza hapo ni ule mchezo wa weka tuweke, yani fight wote mabondia kwa kupigana, wanapenda kupigana. Ila unapigana, je, unapigana kwa lengo gani? Kuna mwingine anapigana hapo imradi amepigana bila kuweka gadi, kuna mwingine anapigana huko anataka kumweka mwenzie mbali, na maanisha huyo Elly Lutani.
Oh!
Ila kila kijaribu kuweka mbali mwenzie ndo kama hizo madhara yanamkuta. Anataka kuweka gadi tayari shamkuta left hook ambaye mwenzie ana fight. Arudi nyuma.
Huku imefika, light imefika.
Hiyo jabu left hook.
Wow.
Yeah.
Wow.
Elly Lutani ajitahidi kupunguza makali.
Raundi ya kwanza
Yes.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Raundi ya kwanza imetamatika.
imemalizika. Mawe sio mawe.
Justa, kabla tujapata nasibu kutoka kwa Ahmad Makwaba, niambie PMBet, kampuni nambari uno kwenye masuala ya ubashiri, wana bidhaa gani leo hii?
Mchezo ni wa raundi 4 kati ya Elly Lutani red corner dhidi ya Alex Mosha blue corner. Bila kusahau wageni wetu waalikwa, CEO of Shoham Mheshimiwa Simanga na Maka Beach Company.
PMBet wana bidhaa tofauti tofauti, lakini Ngumi Kitaa ikiwa pia ni nambari moja wakidhaminiwa ambao wanaisimamia leo hii wakishirikiana na PMTV.
Hao ndio wageni wetu waalikwa, lakini pia mpambano huu umedhaminiwa na PMBet.
Lakini endelea kufahamu wale maafisa ubashiri ambao wanabashiri kupitia PMBet wanakuwa na nafasi ya kujishindia gari la Toyota IST kila baada ya wiki 5.
Hao ndio watu waliokuja kuibua vipaji vya watu ambao wasiojulikana. Tuwasapoti, tusimame nao.
Kuna draw kubwa ambayo huchezeshwa kila baada ya wiki 5, ambapo wale ambao watakuwa wenye bahati na watakuwa wanabashiri mara kwa mara kupitia PMBet watu basi wanakuwa na nafasi ya kuingia kwenye draw ya kushindania zawadi hiyo.
Second out of the ring.
Ahmad Makwaba, tunakumbushana tu hii wanagombana uzito wa fly, lakini pia raundi zao zikiwa ni 4.
Raundi ya pili.
Raundi ya pili mwamuzi anasema iweze kuanza. So far raundi ya kwanza imetamatika, mpaka sasa wanaonekana ni mabondia bado ni aggressive fighters, kila mtu akiwa anajaribu kupeleka mashambulizi kwa mwenzake. Alex Mosha akiwa anatupa ngumi, lakini pia tunaona kuna muda mpinzani wake pia akiwa anatupa ngumi. Ili pambano tunaweza tukalimaliza kweli kweli. Ahmad Makwaba.
Elly Lutani naona tenki lake bovu, Elly Lutani. Kwa sababu kila Alex Mosha akitaka kushambulia, umeona Elly Lutani nilichokwambia, umeona hii fight naona haitomalizika kwa sababu Elly Lutani ameshindwa kuwa na confidence ya kucheza na Alex Mosha.
Oh!
Alex Mosha ashakuwa kabisa mimi najiamini, mimi unampiga kwa sababu mara ya kwanza kama vile alivyoteleza na hii mara ya pili anapompiga anageuka ovyo.
Tenki la Elly Lutani inaonekana wese limekata.
Ile linavuja.
Naona anajaribu kukumbatia, lakini Alex Mosha bado anaendelea kutupa ngumi, na hata ngumi unaona zinazotoka kwa Elly Lutani ni kama bondia ambaye ameanza kuchoka, kinywa kimeanza kufunguka. Alex Ahmad Makwaba.
Kama Alex Mosha akituliza akili hapo kuna KO.
Oh!
Alex Mosha kama akituliza akili kuna KO, kwa sababu huyu bondia anayepigana naye kwanza ashakuwa muoga.
Oh! Anashika.
Ashakubali.
Oh!
Lakini pia hizi ngumi anazozipiga Alex Mosha, kuna right naona itakuwa kali ikimpata Elly Lutani na anashindwa kujikava.
Ni
Hii akirudia mara mbili mara tatu anaweza akalala Elly Lutani.
Alex Mosha anaonekana yupo juu kweli kweli, lakini pia nikukumbushe tu hii ni PMTV Ngumi Kitaa episodi ya 3. Lengo kuu ni kuhakikisha kila bondia mwenye
Alex kasukumiza.
oh!
Alex amesukumiza.
Kamsukuma, mwamuzi anamwambia inuka. Hii kitaalamu imekaaje Ahmad Makwaba? Kusukumwa na mpinzani wako kitaalamu imekaaje? Mwamuzi hakuhesabii.
Ile ni moja kati ya mbinu kwenye mchezo, kwa sababu unajua katika upiganaji unapiganaji akina design mbili au tatu na zaidi. Kwa sababu huwezi ukasema kama hii bondia unaikutana naye ni hajawahi kupanda ringi kama hivyo, kwa unakuta mnapigana tu. Na lazima umchezee mchezo ambao lazima yeye apate loss, wewe upate faida. Kwa alichokifanya Alex Mushi kama kutafuta yeye faida, amtafutie loss.
Oh, anambananisha kwenye kona pale Alex Mosha, lakini pia Elly Lutani anajaribu kufight, anajaribu kuhakikisha anamaliza raundi hii zikiwa zimebaki sekunde 25. Alex Mosha anaambiwa arejee kwenye kikoni.
Bondia Elly Lutani naona kichwa kinaisha, kichwa kinauma.
Mpambano umemalizika.
Pambano Tamatika. Tulisema nyota njema huonekana asubuhi.
Asubuhi katufungulia,
Shabani kaoneka akidondoka kwenye raundi ya kwanza, lakini pia Heri Lutani amekaza raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili amekubali yaishe. Ahmad Makwaba
anasema kichwa kinamuuma Heri Lutani. Si mnamuona jamani? Kwa hiyo tusije tukasema haba mtu kaachia. Hiyo kapigwa kabisa kihaki.
hii kapigwa kabisa, ngumi zimetembea.
Kapigwa kabisa.
Kwa ile maana halisi ya lazima ulale, leo hii tunayo hapa.
Inaonekana tunaiona.
Mtu wa pili anakubali kulala ndani ya PMTV Ngumi Kitaa.
Leo tunaenda kulala mapema leo.
Justa Julius, PMBet wanatuambia nini huko?
Well, PMBet wanaendelea kukusisitiza tuendelea kuenjoy Ngumi Kitaa kutoka PMTV ambapo zinakuwa zinaletwa kila mwezi mara mbili katika kideo chako.
Yeah.
Hakikisha pale ambapo kutakuwa kuna mapambano unaendelea kutazama kupitia PMTV. Naenda ka subscribe kwenye YouTube, lakini vile vile wakati unatazama ngumi hizi katembelee website ya pmbet.co.tz kwa sababu kuna ofa ambayo anaitoa kwa wale ambao watakuwa wanajisajili kwa mara ya kwanza kabisa na ukaweka shilingi 10,000 kama pesa yao ya kwanza, kupewa spin 100 bure ambazo hizi zinaweza kutengenezea pesa nyingine kabisa. Niendelee kukumbusha hili ni pambano la Heri Lutani ikiwa ni bout ya pili dhidi ya Alex Mosha wakiwa wanapambana uzito wa fly. Pambano lilikuwa linatarajiwa kuwa na raundi 4 lenye dakika 3 kwa
Yep.
Yeah.
kila round, lakini hivi sasa nadhani kitakachosalia ni kuona kama hizi raundi zinatamatika, kwa sababu hivi tunachokiona
Mapema sana.
Mapema leo tunaenda kulala.
mapema sana
Hii ndo maana halisi ya PMTV.
Alex anatufanya leo tukalale mapema.
kabisa. Nadhani hapa
Alipokea huu
Left hook,
Alex Mosha.
left right iliyompiga kwenye kichwa ile. Umeona hiyo right iliyompiga kwenye kichwa?
Ndio.
Ile right ndio imemtia madhara. Kwa sababu alijitahidi kukava, kila akijitahidi kukava hii right ambayo anaitumia, nilikusema mara kwanza Alex Mosha ana right kali ambayo hiyo right anaitegemea akipiga mara mbili au mara tatu anaweza akamfanya Heri Lutani akakaa kwenye
Ina Kwa kile kinachostaajabisha, Heri Lutani ametangazwa.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 3 inaletwa kwenu kwa udhamini wa PMTV, TPBRC na PMBet.